Stori yetu inaanza ni hapa airport. Kuna huyu mwamba anaitwa Najib na huyu mwamba mwingine anaitwa Hakimu. Huyu ni mtu na kaka yake wametoka India na kuja hapa Pakistan kwa ajili ya kutafuta kazi. Wanaamini hii sehemu watapata kazi na kukomboa maisha yao, maana India kuna maisha magumu sana. Basi wakiwa hapa airport, huyu mfanyakazi wa airport akawa anauliza, mmekuja kufanya nini huku? Yule Najibu akawa haelewi, maana huyu mfanyakazi alikuwa anaongea Pakistan language, yeye anaongea Indian language, kwa hiyo ilikuwa lugha gongana ninavyokuambia. Mara akaja Hakimu. Hakimu akaanza kusema help us, help us, sisi tumekuja kwa ajili ya makampuni ambayo yanatafutia watu kazi hapa Pakistan. Oh, basi wakagongewa muhuri na kuruhusiwa kwenda. Sasa kipindi ambapo washatoka pale kwa yule msimamizi wa airport, wakawa wanajiuliza, je, hii kampuni ambayo imetuambia sisi inakuja kutupokea mbona haionekani na wala hakuna mtu yoyote tunayemuona, na nani atatupokea? Hakimu akawa anamuuliza Najibu na Najibu akawa anamuuliza Hakimu, kila mtu akawa anamuuliza mwenzake na wanakosa majibu ya kuambiana. Lakini Najibu akamwambia Hakimu, Hakimu, huoni mtu yoyote hapa ambaye anatupokea? Mbona sioni? Wakawa wanazunguka zunguka tu pale hapo, hawajui wanaelekea wapi, maana hawajui nani atakayewapokea. Mara ghafla anakuja mzee mmoja hivi wa Kiarabu, yuko na bonge kitambi ninavyokwambia, na kanzu lake la bukujelo, huku kafunga lemba kama ustazi wa mchongo ninavyokwambia. Akawa anatembea huku na huku kutafuta wageni wake. Mara Najib akamwambia Hakimu, Hakimu, yule sio ambaye anatakiwa kutupokea, hmm? Au wewe unamwonaje? Nenda kamuulize. Hakimu akawa anapata wasiwasi na kaka, utajuaje kama ndo yule? Mi mwenyewe sijui hapa Kipakistani. Hakimu akanambia kaka yake, mi sijui Kipakistani hapa, tutafanyaje? Najibu akamwambia yogo, acha ufala, kaongee Kiingereza, nenda kamwambie this is this, this is this, what you finding, what you finding, yani Kiingereza cha kung'atang'ata ninavyokwambia. Basi muda huo wakaamua kuomba msaada ili waweze kupiga simu, maana walivyokuja huku walipewa namba ya kampuni ambayo itakuja kuwatafutia kazi, lakini ile namba kila wakipiga haipatikani. Na yule mwamba ambaye alikuwa anawasaidia akawa anawaambia hii namba mbona kama ya gari, Pakistani hatuna namba kama hizi, hii namba hamna kabisa. Basi Najib na Hakimu wakaanza kuulizana, hii namba ya gari mbona kwetu tulipewa hii namba na tukaambiwa ndio namba ambayo itatusaidia sisi kupata kazi hapa Pakistan. Basi baada ya muda mchache huyu bwana ustazi akawasogelea Hakimu na Najibu, kisha akauliza, hey, mnaitwa nani nyie? Mnaitwa nani eh? Mnamtafuta nani? Mnamtafuta nani eh? Nyie ni Abdul? Nyie ni Abdul? Yani huyu ustazi bwana alikuwa anamtafuta mtu anaitwa Abdul. Kwa hiyo akawa anawafananisha hawa, akawa anauliza, hey, ni Abdul? Lakini hawa walikuwa hawaelewi, maana hawajui Kipakistani. Basi huyu mwamba ustazi na kitambi chake akaamua kuondoka, akaona wanaumia yusho. Sasa Hakimu na Najibu kwa sababu walikuwa hawajaelewa ile lugha, Najibu akaanza kumwambia Hakimu, Hakimu, umeelewa chochote ambacho ametuambia huyu mwamba kitambi? Ah, Hakimu naye akaanza kusema, ah, kaka, sielewi chochote. Mimi nilikuwa nasikia tu anasema Abdul, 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 sijui alikuwa anamtafuta mama Abdul, mimi sielewi. Basi Hakimu na Najibu wakiwa wanaendelea kuulizana, mara yule ustazi kitambi akarudi akaanza kuambia, hey, hey, passport, passport, naombeni passport yenu, hawa hawaelewi chochote. Basi wakampa ile passport kuisoma hivi, huyu ustazi akajua kwamba hapa hakuna Abduli, ila kwa sababu hawa hawana pa kwenda, akawaambia twendeni huku, twendeni huku, twendeni huku, twendeni huku. Hakimu na Najibu wakaanza kusema basi ndo huyo huyo mwamba ambaye anatakiwa kutupokea. Kumbe sio huyu mwamba, alikuja kutafuta mtu mwingine kabisa anaitwa Abdul, ila kwa sababu kaona hawa hawajui Kipakistani na hawana pa kuelekea, akaona hawa ni kuwachukua kabisa ninavyokwambia, maana kapata dodo chini ya mpela. Basi mwamba Hakim na Najib wakapanda kwenye gari la huyu mwamba. Huyu mwamba kitambi ustazi anaitwa Kafil ninavyokwambia, na kama unavyojua Waarabu wanalo mbaya kinoma, sijui huku mbele ataenda kuwafanyia nini.
Basi safari ikaanza. Hao kwenye gari, Najib na Hakimu wanafurahi kuona maflyover ya Pakistan, kuna magari mazuri, huku wanaambiana, kaka, yaani tukipata kazi tutaishi vizuri. Umeona huku kulivyokuwa pazuri na panavutia. Hakika tumefanya uamuzi sahihi, na huyu bwana ustazi anatupeleka sisi kufanya kazi kwenye mahoteli makubwa, kuwa madereva na tutapata pesa nyingi. Na kaka, yule mchumba wako uliomwacha nyumbani lazima utamuoa. Basi wenyewe walikuwa na matumaini, wakilishangaa jiji na kuona wamefika sehemu salama na sehemu ambayo itawafanya watatue matatizo yao. Basi safari ikaendelea mpaka kuna muda Hakimu akajisahau kabisa, yaani kwenye gari alisinzia kama gari la baba yake au la shangazi yake. Hii ni kasheshe. Basi Nasib akawa anamfunika Hakimu, maana Nasibu ukimtazama ni mkubwa kuliko Hakimu, kwa hiyo alikuwa anamchukulia Hakimu kama mdogo wake. Basi safari iliendelea mpaka eneo moja la jangwa, ninavyokwambia. Mwamba kushtuka hivi, wakaanza kujiuliza, hili ni eneo gani? Mbona hakuna hata hoteli moja? Au tumeingizwa mkenge? Hapo Nasibu anamuuliza Hakimu, Hakimu akawa anamwambia Nasibu. Basi huyu mwamba Ustaz Kitambi au unaweza ukamwita Kafii akainuka na kwenda kwa mwenzake mmoja hivi, wakawa wanasalimiana, asalamu alaykum, asalamu alaykum, wanaitikiana asalamu alaykum, asalamu. Kaenda hadi kwa huyu mwamba, wakaanza kuongea kwa Kipakistan, wakawa wanasema, nimekuletea hizi ng'ombe, nauza moja hapa, mi moja nitabaki nayo. Ah, nakushukuru sana blaza, mi naomba ile nyembamba ile itanitosha sana, maana wembamba hawa wanafanya kazi kwa bidii, zile kondoo zangu zitakula vizuri. Huku Nasib na Hakimu hawaelewi hawa wanachoongea, wakawa wanaulizana wanaongea nini hawa. Nasib akamwambia Hakimu, hebu nenda kawaambie sisi tunahitaji simu tuongee na familia zetu, na waulize hapa ni wapi, mbona hakuna hoteli wala magari ya kuendesha? Hii ni sehemu gani wametuleta? Ili si jangwa hili? Basi Hakimu bila uoga akaenda kuwasogelea Kafil na yule mwamba, akawaambia tunaomba simu tuweze kuongea na familia zetu. Yule Kafil akamwambia hey, toka toka, na kumfukuza, ondoka hapa, ondoka hapa, umekuja kufanya nini? Rudi huko, sisi tunataka tuongee hapa. Akamfukuza na kuendelea kuongea na mwenzake. Mwenzake akamwambia ah, bwana Kafili, tusipoteze muda bwana, nipo wewe mimi niondoke naye bwana, au nipo wewe mimi niondoke naye, kila mtu afanye shughuli zake. Basi bwana Kafili akaenda kumchukua huyu mwamba Hakimu na kumleta huku kwa nguvu, twende huku, twende huku. Akamkabidhi kwa huyu mwarabu mwingine. Muda huo Nasibu akaanza kumwambia, hamwezi kututenganisha sisi, tumekuja pamoja, tunatakiwa tufanye kazi pamoja. Muda huo Nasibu anasema hivyo, huyu bwana Kafili akachukua fimbo au mjeleji akaanza kumchapa Nasibu, kumchapa kumchapa na kumwambia rudi kwenye gari, rudi kwenye gari, ingia ndani huko, acha upumbavu, ingia ndani. E bwana yani hapa ndio ulikuwa utengano wao. Yani Hakimu alichukuliwa na huyu mwarabu mwingine na Nasibu akaondoka na huyu bwana Kitambi, au unaweza ukamuita Shehe wa Ubwabwa au bwana Kafili. Basi Nasibu akapandishwa gari na kuanza safari, huku ajui anapopelekwa na majuto kibao, na huku anamuwaza ndugu yake Hakimu na kusema sijui ndugu yangu amepelekwa wapi. Yani Nasibu akawa na mawazo kinoma noma ninavyokuambia. Basi huyu mwamba Kafili akampeleka hadi sehemu moja hivi ambapo kuna jangwa na kuna mwarabu mwingine. Alivyofika pale akamshusha na kumkabidhi kwa mwarabu mwingine, yani ni tafarani ninavyokwambia. Akamwambia chukua huyu, utanilipa pesa kadhaa. Basi Kafili kumbe alikuja kuwauza hawa, alimuuza Hakimu kwa yule mwamba mwingine na pia akamuuza hapa Nasibu kwa huyu mwamba mwingine. Yani Nasibu na Hakimu walijua wanakuja Pakistan kwa ajili ya kufanya kazi kwenye mahoteli, mwisho wa siku wameuzwa kama watumwa ninavyokwambia. Alivyokabidhiwa kwa huyu mwamba, Nasibu akamwambia huyu mwamba, unaweza unisaidia simu niongee na familia yangu? Basi huyu mwamba akamwambia, ah, simu nitakupa asubuhi, simu nitakupa asubuhi, wewe nenda kalale, mambo mengine yote tafuata asubuhi. E bwana. Basi mwamba akaondoka. Alivyoondoka Nasibu akamsogelea mzee mmoja hivi, Ukimtazama mzee amechoka, akawa anamuuliza Nasibu, huku umekuja kufanya nini na umetokea wapi? Nasibu akamjibu, mimi ni Hindu, lakini walikuwa hawaelewani. Yaani huyu mzee alikuwa anaongea lugha ya Kipakistan na Nasibu haelewi Kipakistan, anaongea Kihindi. Akawa anajaribu hadi kumuuliza unaitwa nani, lakini huyu mzee alikuwa hamuelewi. Mwisho wa siku Nasibu akauliza naweza kupata wapi maji? Water, water. Huyu mwamba akaanza kumuelewa, unahitaji water. Akamwonyesha sehemu moja kwenye bomba, akamwambia pale unaweza ukapata maji. Basi Nasibu akaenda haraka haraka na kufungua na kuanza kunywa maji, huku akiwa na kiu na hofu kishenzi. Akanywa maji haraka haraka ninavyokuambia. Alivyokunywa maji akainuka na kurudi kwa huyu mzee, akamwambia mzee, wapi naweza kulala? Mzee akawa hamuelewi, mpaka Nasibu akawa anaonyesha kwa vitendo, sleep sleep, where I can sleep, sehemu gani naweza kulala? Oh, huyu mzee akamwambia unaweza kulala kokote. E bwana, naweza kulala kokote. Muda huo huyu mzee amelala hapa nje ninavyokuambia, baridi linampiga. Nasibu alivyoambiwa anaweza kulala sehemu yoyote, akaenda moja kwa moja mpaka kwenye tenti au hema la huyu Mwarabu, akatandika na kulala ninavyokuambia. Amelala mpaka akawa anaota ndoto bado yupo kwao India ninavyokuambia. Mara ghafla akiwa amelala, mara anaamshwa kuangalia hivi na huyu Mwarabu. Mwarabu akaanza kumwambia toka hapa, toka toka, huku anampigia mateke na kumwambia nani amekwambia ulale humu eh? Wewe pumbavu, shetani mkubwa kabisa, toka toka. Huku huyu Mwarabu akiwa anasema astaghfirullah, auzu billahi minash shaitani rajim. Yani huyu Mwarabu alikuwa anamuona Nasibu kama shetani yani. Akatolewa nje kwa matusi ya hali ya juu. Muda huo Nasibu kwa huzuni kabisa na kwa upole akanamwambia, sasa nitalala wapi? Huku nje baridi, siwezi lala. Mwarabu anamwambia acha upumbavu, unalala huko nje, hili hema ni la kwa, siwezi kulala na wewe kwenye hili hema. Ukiwa unasikia usingizi unalala huko au kalale na hao mbuzi, unasikia bwana eh. Kwa unyonge akaamua kutandika hapo hapo nje ninavyokwambia na kuanza kulala. Basi mwamba Nasibu alilala mpaka asubuhi. Ilivyofika asubuhi, akaenda moja kwa moja mpaka kwa yule mzee ambaye anachunga mbuzi. Alipofika pale, Nasibu akamwambia huyo mzee, mzee wangu, mimi naitwa Nasibu, wewe unaitwa nani? Huyu mzee akamwambia, hapa yani mimi niko hopeless, hata jina langu tu silikumbuki. Mwaka nilokuja walileta huku nikaanza kufuga mbuzi mbuzi mbuzi, kondoo. Yaani kitu pekee ninachokumbuka hapa ni mbuzi tu, ndio najua jina lake na jinsia yake. Jina langu nimelisahau, hata mimi mwenyewe unavyoniona sijui jinsia gani, sijui ni me, sijui ni ke, sielewi. Nasibu akaanza kushangaa, akamwambia kwani umekuja muda gani? Huyu mzee akamwambia hata huo muda nilokuja siujui, ila nilikuja kama wewe, na sasa niko hivi. Nasibu akaanza kushangaa kinoma noma. Kipindi anashangaa, huyu mzee akamwita Nasibu, shika haya maziwa mpelekee tajiri, pelekee huyo Mwarabu. Sasa Nasibu alikuwa haelewi ile lugha ya Kipakistan. Huyu mzee alimwambia mpelekee hayo maziwa yule Mwarabu. Nasibu akachukua yale maziwa, si ndio akaanza kunywa bwana. He bwana, mzee akashtuka na kumwambia we, acha ujinga. Mzee akampokonya haraka na kuongezea maziwa mengine, kisha akamwambia nenda mpelekee bosi bwana, unataka tufanye kitu kibaya, unataka tupige tupate adhabu eh? Acha ujinga. Basi Nasibu akachukua yale maziwa akapeleka moja kwa moja mpaka kwa huyu Mwarabu. Huyu Mwarabu alivyochukua yale maziwa akasema oh, shukran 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 shukran. Akanywa yale maziwa haraka haraka ninavyokuambia. Alivyokunywa akamrudishia lile jagi Nasibu, kisha akamwambia enda huko, yule mzee atakufundisha kazi zote zinazotakiwa kufanyika hapa. Nasibu akaanza kumwambia nisamee mzee wangu, mimi naomba niondoke nyumbani, nimekuja huku kufanya kazi kwenye mahoteli, lakini nimeletwa hapa jangwani kwenye mbuzi. Mimi sijajia hili, sijajia hili kweli, nisamee. Yule Mwarabu akaanza kumwambia unaongea nini wewe? Acha upumbavu, nimekununua kwa hela nyingi sana, kafiri kaniuzia hela nyingi sana, alafu unataka kuniletea ujinga, toka toka. Yani Nasibu akawa anaomba kinoma noma, huku analia, anaomba naomba asamehewe aweze kurudi nyumbani au apate hata simu aweze kuwasiliana na mkewe.